Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hospitali ya Rufaa ya Bugando Mwanza imeanza kumtibu mtoto Chiku Kudona mwenye miaka 9 ambaye wazazi wake walijiua kutokana na kuugua kwake kichwa maarufu kama kichwa wazi. Wazazi hao Amina Juma miaka 18 na Kudona Tano mwenye miaka 22 walijiua kwa madai ya kutokana na ugumu wanaopata wa kumtibu mtoto wao. Akizungumza Aprili 22, 2019 na waandishi wa habari hospitalini hapo, mkurugenzi mkuu wa Bugando Profesa Abel Makubi amesema kwamba wameamua kumchukua mtoto huyo kumpatia tiba hospitalini hapo.
Mtoto Chiku ni yatima na ana umri wa miezi 10 tu. Uongozi wa hospitali ya rufaa kwa sababu za kibinadamu na pia kwa haki ya huyu mtoto na kwa moyo wa huruma na upendo tuliamua kumpa tiba hii ya tatizo lake la kichwa hapa kwenye hospitali yetu.
Naye mkurugenzi wa huduma za upasuaji Bugando Dr. Fabian Masaga amesema taarifa za wazazi hao kudaiwa shilingi milioni 2.6 za matibabu si za kweli, bali mara ya kwanza mtoto huyo alionwa na madaktari wa dharura hospitalini hapo Oktoba 31, 2018.
Inakanusha upotoshaji huu, kwani hatuna gharama za kufika kiwango hiki zaidi ya hatuna gharama za kufika kiwango hiki, na zaidi ya hayo kundi hili la watoto gharama za operation huwa ni bure.
Mjomba wa mtoto huyo Saidi Ali amesema kabla ya mama wa mtoto huyo kurudi hospitalini hapo alionekana kama amechanganyikiwa.
Nikaona kama alikuwa amechanganyikiwa fulani mama wa mtoto. Nikawaambia kwamba warudi Shinyanga kwa ajili mamake, kwa sababu yuko pale mamake, yani mke wangu mimi. Atajaribu labda kuongea naye baadaye, tunaweza tukaja kurudi kwa ajili ya kipimo. Walipokuwa wamekwenda Shinyanga, alipofika Shinyanga akagoma hata kutoka pale stendi kwenda nyumbani, akadai kwamba anataka kurudi Tabora. Basi alijaribu kumbembeza lakini ikashindikana, ikabidi aende Tabora. Sasa alipokwenda Tabora hiyo tarehe 10 ambayo tulikuwa tumepangia kurudi hawakuwa wamerudi. Tukajaribu kufanya mawasiliano naye, akaniambia baba, mimi sirudi huko. Sasa sijui ni kwa sababu zipi yeye mwenyewe, kwa sababu hayupo tena, hatuwezi kujua.
Naomba nitoe taarifa kwamba huduma ya upasuaji kwa hawa watoto wetu ni bure kabisa, maana hata kliniki tunahudhuria kila Jumatatu kwenye kile chumba cha madaktari, na taarifa za huyo mtoto pia tunazo hapa, nimeleta fomu. Kwenye ule upande wa pili non clinical, ndio hii nyumba yetu ya matumaini inapatikana, tupo Nyegezi.
Subscribe MCL Digital.